Kuvumilia. Ndugu mpendwa, pamoja na yote ujipe moyo, maana yupo Mungu ambaye anaweza kukusaidia katika yote. Usiogope mpendwa, uwe na imani katika Bwana. Haleluya. Majaribu ni aina nyingi sana, lakini nina gusia machache ambayo wengi wameshindwa kuvumilia. Ujipe moyo, ni wewe ninasema, na tena nina leta onyo kwako, sibudi majaribu yaje, wajibu wako kuyavumilia. Mwenzangu, usiogope
Majaribu yote uwe mwaminifu,
yatakayokupata, uwe mwaminifu
hata kufa kwako
hata kufa kwako
utapokea taji
utapokea taji,
ya uzima wa milele.
uzima wa milele. Mwenzangu, usiogope
Majaribu yote uwe mwaminifu,
yatakayokupata, uwe mwaminifu
hata kufa kwako
hata kufa kwako
utapokea taji
utapokea taji,
ya uzima wa milele.
uzima wa milele. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Mume wako anaweza kuwa jaribu, mke wako anaweza kuwa jaribu, watoto wako wanaweza kuwa jaribu. Wajibu wako kuyavumilia. Afya yako inaweza leta jaribu, huduma yako inaweza leta jaribu, elimu yako inaweza leta jaribu. Wajibu wako kuyavumilia. Mali zako zinaweza leta jaribu, afya yako inaweza leta jaribu, huduma yako inaweza leta jaribu. Wajibu wako kuyavumilia. Elimu yako inaweza leta jaribu, watoto wako wanaweza leta jaribu, mali zako zinaweza leta jaribu. Wajibu wako kuyavumilia. Mwenzangu, usiogope
Majaribu yote uwe mwaminifu,
yatakayokupata, uwe mwaminifu
hata kufa kwako
hata Mwenzangu, usiogope
Majaribu yote, uwe mwaminifu
yatakayokupata, uwe mwaminifu
hata kufa kwako,
hata kufa kwako,
utapokea taji
utapokea taji
ya uzima wa milele.
uzima wa milele. Ni lazima tushinde wakati wa majaribu, kwa sababu Yesu alijaribiwa na shetani, lakini alishinda kwa neno. Vaa neno la Mungu na utakuwa mshindi kwa majaribu yote yatakayokupata. Msamaha, uvumilivu, upendo. Vaa hayo maneno na utashinda. Mke wako au mume wako akifariki, unabaki mjane. Kwa kweli hilo ni jaribu kubwa. E Mungu Baba, kumbuka wajane. Ukiwa mjane chini ya miaka 50, utakumbana na mashimango mengi. Kila mume watasema ni mume wako. E Mungu Baba, tetea wajane.
Ndugu mjane, unapofiwa na mwenziwe, ujue ya kwamba unaingia kwenye kipindi kikubwa cha majaribu. Ila pamoja na yote mtazame Yesu, maana yeye ni baba ya wajane na mayatima. Atakushindia na atakutetea.
Mwenzangu, usiogope
Majaribu yote, uwe mwaminifu
yatakayokupata, uwe mwaminifu
hata kufa kwako,
hata kufa kwako,
utapokea taji
utapokea taji
ya uzima wa milele.
uzima wa milele.
Usiogope, Mungu anaweza. Ukitaka kujua habari za majaribu, uliza ndugu Ayubu, atakuambia mengi kuhusu majaribu. Soma kwenye hicho kitabu cha Ayubu sura ya kwanza hadi kuendelea. Nataka nikwambie jambo moja, mtazame Yesu katika mambo yote, maana alishinda kifo na mauti pale Golgotha. Ninaamini nawe utashinda. Na jambo la pili, vaa neno la Mungu kama upanga wa Roho, maana katika neno ndimo mna njia kubwa ya kuweza kuwezeshwa katika majaribu. Haleluya.